Fredi Vunjabei ni kijana Mtanzania pia ambaye alipewa jukumu la kuhakikisha kwamba basi klabu ya soka ya Simba inatoa uzi bora kabisa, ubunifu wake wote, ubora wake wote wa kufanya kazi ama uchapakazi ufanye kazi hiyo pia kuletewa na Simba uzi mkali. Leo hii mbele ya waandishi wa habari amezungumza machache sana kuhusiana na uzi wao, na amesema kabisa huo uzi haujavuja popote na wataruhusu hilo litokee, kwa sababu tayari mpaka sasa hivi walikuwa wamekaa kimya ili kuandaa uzi wa dunia, uzi ambao wanakuja kuweka rekodi ya kipekee kabisa katika historia ya soka la Tanzania pamoja na Afrika na dunia nzima pia, uzi ambao utakuwa unampa heshima mwana Simba akiuvaa atakuwa akijipiga kifua popote aendapo kwa kile ambacho wanakifanya kwamba ni uzi ambao anaukubali sana. Sawa. Kwa hivyo bwana Fredi Vunjabei leo mbele ya waandishi wa habari yamezungumza mengi sana kuhusiana na uzi utakavyokuja, utakavyokuwa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo Watanzania wana Simba wawe makini sana kupokea huo uzi mpya kwa ajili ya kuanza msimu, sawa eh? Kwa hivyo tayari tarehe imeshatangazwa rasmi, na awali watu wengi wali nakili kwamba pengine klabu hiyo itatambulisha jezi zake mpya za msimu unaokuja siku ya Simba Day, lakini sio kweli. Fredi leo ameweka wazi mara baada ya kuingia mzigoni na hatimaye pia wametangaza rasmi itakuwa ni siku ya Jumamosi, watakuwa wanafanya mambo yao makubwa ya kutambulisha jezi mpya kabisa klabu ya soka ya Simba. Sawa bwana, watu wengi wamekuwa wakilinganisha kwamba itakuwaje wakati Young Africans uzio uko mtaani na umeshaanza kuuzwa, rekodi mbalimbali zimewekwa, tukiambiwa kwamba ndani ya siku 4 tu tayari pia GSM wameshaingiza pesa za kutosha, ni kama vile bilioni 3 kasoro. Hayo ni mauzo tu ya uzi mpya wa klabu ya soka ya Yanga ambao umeweka rekodi, lakini klabu ya soka ya Simba yenyewe nafikiria kabisa kuweka rekodi ya peke yake, kwa maana kwamba kuuza jezi, kwa sababu mpaka hiyo Jumamosi watahakikisha kwamba basi maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania chochoro mbalimbali, vichochoro mbalimbali vitakuwa vimeshapata uzi mpya wa klabu hiyo. Mabingwa wanasema hivyo watetezi. Kwa hivyo wanachama wawe tayari kupokea huo uzi, lakini pia watapatikana kwa gharama ambayo kila mmoja ataimudu, basi ili kila mwana Simba aipate jezi yao bwana, sawa eh? Lakini upande wa Yanga tunaona kabisa wenyewe wakiuza kwa bei ya jumla 35,000, lakini wengine wakipandisha zaidi ama marudufu, lakini bei elekezi ni shilingi 35. Lakini ukienda pale kwenye maduka kabisa ya GSM ama kwa jumla unauziwa kwa bei ya shilingi 28,000. Lakini klabu ya soka ya Simba yenyewe itakuwaje wakiwa na vunja bei? Vunja bei unasema kabisa watavunja makabati siku hiyo kwa kutoa mzigo wa kutosha, na itakuwa historia kabisa kubwa ambayo itakuwa inawekwa na klabu kubwa kwa mujibu wao kabisa. Simba wanafanyaje? Tusubiri kwamba tuone itakuwaje kwa upande wao kuhusiana na uzi mpya ndani ya klabu hiyo kongwe hapa nchini, kama ambavyo nimekuambia kabisa, uzi kwa ajili ya watoto, uzi kwa watu wote pia, kwa maana kwamba uzi wa ugenini itakuwaje kwa upande wao, uzi wa nyumbani na uzi ule watatu pamoja na wakusafiria na vitu namna namna. Lakini mara kadhaa tumekuwa tukiona kwamba kumekuwa na taratibu mbalimbali wakati wanazindua jezi, mara nyingi huwa wanakuja na bidhaa nyinginezo tofauti na jezi kama vile scarf, kofia, kama ambavyo Yanga pia wenyewe walisema kwamba wanakuja na hayo mambo mengine, ni skafu na vifaa vingine vya kuvaa, ribbons na vitu kama hivyo. Sasa Simba wenyewe wanasema kwamba Jumamosi hii jamani, mkae tayari, jezi zinakuja.